Habari za muda huu mpendwa watazamaji, leo nawaletea aina ya kiatu ambacho nataka nikitengeneze. Hichi ni kiatu aina ya sendo cha kiume ambacho kimevaliwa muda mrefu, na sasa mwenye kiatu ameona anahitaji kutoa mikanda hii na kuweka mikanda ya ngozi halisi, kwa sababu mwanzo hakikuwa na ngozi. Kwa hiyo nataka tuende hatua kwa hatua hadi kukiona. Ndio maana nikaona nikuonyeshe kwanza muonekano wa kiatu, alafu na baadaye namna kitakavyokuwa baada ya kutengenezwa. Karibuni kwa kutazama. Hatua ya kwanza ni kuchora pateni yetu kama unavyoona, pateni ile ambayo nilikuambia kila kiatu lazima kiwe na pattern ambayo itakufanya kuitumia kuchora katika ngozi. Hii ni pattern ya kiatu hichi cha sendo ambacho tunataka kukirekebisha kama kinavyoonekana pattern yake, mkanda wake huu ndio huu tunautumia hapa kwa ajili ya kuuchora, na baada ya hapo tutapata rasmi pattern ya kudumu ambayo itakuwa inatumika kwa kutengeneza aina ya kiatu kama hichi ambacho tunaweza tukatengeneza hata sio kwa repair tena, kwa mtu ambaye atakuwa anahitaji kiatu cha aina hii, tutakuwa tunaweza kumtengenezea, kwa sababu sasa tutakuwa tunayo pattern ya moja kwa moja ya kudumu ambayo ndo tutakuwa tunaitumia kila wakati tukihitaji kuchora kiatu cha aina ya sendo kama hichi. Na viatu vya sendo viko vya aina nyingi. Ni vizuri kama mtu anaweza akawa serious kufuatilia na mwisho wa siku akapata ujuzi ambao hakuwa nao na akaupata bure kabisa kwa kutazama tu jinsi ambavyo tunakwenda hatua baada ya hatua. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mapungufu katika mafundisho haya, pia nakaribisha maoni na ushauri kwa wale watakaopenda kutushauri nini cha kufanya zaidi ya hapa, ili tuweze kuwafikia zaidi au kuwafundisha vizuri zaidi wale ambao wanahitaji mafunzo haya. Na naamini kuna wanaohitaji kutazama tu na kufahamu, lakini kuna ambao wanatamani siku moja na wao wawe mafundi wa kutengeneza viatu kama jinsi ninavyotengeneza mimi. Kwa hiyo pia kuna nafasi na naamini utaweza, usikate tamaa. Baada ya hapo, tunaanza kuikata sasa pateni yetu hatua kwa hatua, na unahakikisha unafuata mchoro ili kutokuiharibu shepu ya muonekano wa kiatu kama jinsi ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu utakapokuwa unakata tofauti na ulivyochora itakupelekea kutengeneza kiatu ambacho hakina muonekano wa kile kiatu cha mwanzo. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa hujatoa kiatu ambacho kilikuwa kinahitajika. Kwa hiyo inabidi wakati unakata pateni yako uhakikishe unaikata katika njia zilizo sahihi, ili baadaye usije ukakwama, kwa sababu huu ndo msingi, hii ndo formula ya kutengeneza kiatu hichi. Hivyo usipozifuata formula hizi, hatua hizi vizuri, utajikuta umetengeneza kiatu ambacho hakitakuwa chenyewe.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaenda kwa utaratibu mzuri ili kukamilisha hii aina ya hichi kiatu. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine kama unavyoona, hii ni pattern yetu ya pattern ya sendo. Endelea kutufuatilia kwenye video inayofuata. Nafikiri utakuwa unazidi kuona namna gani tunazidi kuipeleka kiatu kwenye muonekano halisi. Nafikiri kwenye video hii tuishie hapa kwenye kuikata pattern kama hivi, na video inayofuata itakuwa ni ya namna gani tunavyoendelea sasa kutengeneza hichi kiatu chetu cha aina ya sendo kama hivi. Asanteni, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata video kila wakati na kugonga alama ya kengele ili uweze kupata video zetu kila wakati. Karibuni sana.